Hujambo,
Sijambo.
karibu darasani. Mambo vipi?
Poa.
Mtu akikasirika au mtu akiwa na hasira tunasema mtu
Tunasema nini?
mtu akiwa na hasira tunasema nini? Tunasema kuwa mtu huyu amekasirika, ndio?
Mtu na
Mtu akiwa na hasira tunasema yeye amekasirika, ndio?
ndio.
Tazama, kuwa na. Mtu akiwa na hasira tunasema kuwa amekasirika. Na mtu akiwa na furaha tunasema nini? Amefurahi.
Oh.
Ndiyo, mtu akiwa na furaha tunasema kuwa amefurahi. Na mtu akiwa na huzuni tunasema nini?
Amehuzuni.
Amehuzunika.
Kwa nini?
Kwa sababu neno huzuni ni nomino, neno kuhuzunika ni kitenzi.
Oh.
Ehe, kuhuzunika.
Huzunika.
Oh, nina huzuni, nimehuzunika. Mtu anaweza kuuliza kwa nini unahuzunika hivi? Oh jamani. Kisha anaanza kukuelezea hiki na hiki na hiki kilitokea. Na kufurahi, kufurahi.
Furaha ni kufurahi.
Ndiyo, kufurahi.
Na furaha ni
Nomino.
nomino.
Ndiyo, nina furaha, nimefurahi. Kwa hiyo mtu anaweza kukuuliza umefurahia nini?
Ndio.
What are you happy about?
Ndio.
Umefurahia nini? Nimefurahia kwa sababu leo ni Jumatatu, siku nzuri, siku ya kujifunza Kiswahili. Kwa hiyo mtu akiwa na mshangao tunasema nini?
Ndio. Ameshangaa.
Ndiyo, tunasema ameshangaa. Na mtu akiwa na tamaa tunasema nini?
Ame tamaa.
Ametamani.
Tamani.
Ndiyo, ametamani kufanya kwa jambo. Kwa mfano, oh, mimi natamani kununua gauni ndefu nyeupe.
Ndio.
Ninatamani kusafiri Zanzibar labda mwakani. Oh, ninatamani. Watu wanatamani kufanya jambo fulani. Kwa hiyo
Ndio.
mtu akiwa na tamaa tunasema anatamani au ametamani. Na mtu akiwa na tumaini tunasema nini?
Tumaini.
Ndiyo.
Ametumai.
Ndiyo, ametumaini. Ametumaini.
Sawa.
Anatumainia jambo fulani kwa mfano. Na mtu akiwa na chuki tunasema nini?
Amechukia.
Ndiyo, mtu amechukia. Na mtu akiwa na chukizo tunasema nini?
Chukizo.
Hey, chukizo. Kitu kibaya.
Amechukiza.
Ndiyo, amechukizwa.
Chukizwa.
Amechukizwa. Ndiyo, amechukizwa na kitu fulani. Ina maana kuwa kuna kitu ambacho kimemfanya akachukizwa na akachafuka moyo. Tunasema amechafuka moyo. Mtu akichafuka moyo, labda sijui ameona watu wabaya au amekutana na kitu kibaya, labda nina mfano mbaya sana. Ndio. Wakati mwingine katika sehemu ya mabanda hakuna choo, hakuna choo, hakuna msala. Wakati wengine, na wakati unakutana na kinyesi, unachukizwa. Ni nani anafanya hivi? Jamani, unachukizwa na nini? Kinyesi cha mtoto? Kwani wewe si mama? Ala, anachukizwa. Kwa hiyo mtu akiwa na chukizo, anachukizwa au amechukizwa. Na mtu akiwa na upweke, tunasema nini?
Ame pweke.
Ndio tunasema ana upweke.
Upweke.
Ndio tunasema ana upweke kwa sababu
Mpweke.
ana upweke kwa sababu upweke ni hisia mbaya sana. Unajisikiaje leo? Ah, mimi nina upweke.
Ndio.
Watu ambao wana upweke ni watu wanaoishi wenyewe, hawaishi na watu, hawali na watu, hawatembelei watu. Kwa hiyo watu hawa wana upweke sana.
Ndio. Kama Uncle T. Lakini
Ndio.
kitenzi ni
Kitenzi ni kuwa na upweke.
Oh, ni neno mbili.
Ehe. Ni neno tofauti, ndio, kwa sababu sijui ni kwa nini, lakini kuwa na upweke ni hali, yaani hisia hiyo, ndio.
Ndio.
Na mtu akiwa na hofu tunasema nini?
Amehofia.
Ndiyo, amehofia. Amehofia au anaogopa. Tunaweza pia kusema ameogopa.
Ndio.
Kwa hiyo kuna tofauti ya kuogopa na kuongopa. Kuogopa ni kuwa na hofu, lakini kuongopa ni kudanganya. Kuna watu wanaongopea sana, yaani wanaongopa kabisa.
Oh.
Watu waongo wanaongopa. Kwa hiyo mtu muongo.
Ni neno tofauti.
Ndiyo, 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 ni kitenzi, ni vitenzi tofauti.
Ongopa na ogopa.
Kutokana na neno ongopa tunapata uongo, uongo. Kwa hiyo tunakutana na neno uongo. Kwa hiyo mtu muongo anaongopea watu. Kwa hiyo ni mtu ambaye anapenda kusema uongo.
Ndio.
Na mtu akiwa na shtuko tunasema nini?
Shtuko ni kama shangaa.
Ni zaidi ya shangaa. Oh, ameshtuka moyo wake. Kwa hiyo mtu anashtuka, ni zaidi ya kushangaa.
Ana shtu
Ndiyo, tunasema ameshtuka.
nini? Ameshtuka.
Ameshtuka, ndiyo, mtu ameshtuka. Kwa hiyo ana mshtuko. Na mtu akiwa na kicheko tunasema nini?
Amecheka.
Ndiyo, amecheka. Oh, anacheka. Na mtu akiwa na kilio tunasema nini?
Lio au
Kilio, ndiyo, mtu akiwa na kilio.
inamaanisha nini?
Oh, kulia.
Oh, kulia. Ndio.
Ndiyo. Kilio.
Amelia.
Ndiyo, mtu amelia.
Lakini no, nino ni kilio.
Lakini nini? Kilio. Ndiyo. Kilio. Kuna wimbo ambao tulipenda sana kuimba katika shule ya msingi. Ilikuwa inakwenda hivi, sijui kama nakumbuka. Kilio, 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 kilio. Nitakutafutia nyimbo za Kiswahili. Kilio, kilio, kitampata sijui nani. Wajifanya umeokoka la na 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 na. Ah, jamani, shule ya msingi. Yaani, mimi nilisomea shule ya msingi ya Wakatoliki na Waprotestanti. Kwa hiyo tuliimba sana nyimbo za Kikristo. Tuliimba sana nyimbo za Kikristo na nyimbo hizi zilikuwa nzuri jamani, hata mpaka sasa nakumbuka.
Ndio.
Haya, kilio. Mtu ambaye ana kilio, ukiwa na kilio au akiwa na kilio tunasema kuwa analia au amelia. Na mtu akiwa na tarajio tunasema nini?
Tarajio. Tarajio. Inamaanisha nini?
Ah, unatarajia nini kesho?
Tarajio.
Ah, ninatarajia, ndiyo, ninatarajia kukutana na Mariana.
Kesho.
Sijui. Unatarajia nini kesho?
Sijui.
Oh, huna matarajio yoyote?
Tofauti.
Oh, you are not expecting anything.
Oh.
Unatarajia nini kesho?
Ndio, nina tarajio
Unatarajia kufanya nini? Kwenda kazi, kurudi nyumbani, kulala, kula?
kwenda kazi, Na sijui.
Oh. Kwenda kazi na kurudi nyumbani.
Kwenda kazi. Kwenda kazi tu. Ndio.
Na kurudi safi. Wakati mwingine inabidi tuote hata kama ni kuota mchana. Ninatamani kusafiri au nina matarajio ya kusafiri hivi karibuni, kwa hiyo tarajia. Kutarajia, unatarajia nini siku ya leo? Kwa hiyo mtu akiwa na tarajio tunasema anatarajia au ametarajia. Kwa hiyo unaweza kutarajia mgeni, mgeni anakuja kwako, kwa hiyo unamtarajia.
Ndio.
Haya, na mtu akiwa na msisimko tunasema nini?
Sisi nini?
Msisimko, msisimko.
Msisimko inamaanisha nini?
Oh, kusisimka, mtu ambaye amesisimka, amefurahia na yani tunasema kwa Kiingereza excitement. Mtu ambaye amechangamka tunasema ana msisimko.
Oh.
Kwa hiyo mtu akiwa na msisimko tunasema amesisimka. Amesisimka, amechangamka. Kwa hiyo
Amesisimka.
amesisimka na amechangamka. Tunaweza kusema ni maneno ambayo ni vibadala kwa sababu maneno haya yanaelezea kuhusu hali ya mtu kimwili, kuhusu kitu fulani. Kwa mfano, nimechangamkia kazi, nimechangamkia shule, nimechangamkia nini, upishi. Mimi kwanza leo napika chapati. Nimechangamkia unga kabisa. Kwa hiyo unachangamkia, yani unafurahia kitu fulani cha kufanya wewe mwenyewe. Na mtu akiwa na uvivu au uzembe tunasema nini?
Najua uvivu.
Na uzembe?
Uzembe sijui.
Uzembe na uvivu ni neno moja, ni kibadala.
Ibu.
Ndiyo, uzembe.
Uzembe.
Mtu akiwa na uzembe tunasema nini? Tunasema kuwa amezembea. Amezembea. Mtu ambaye analaza damu, hataki kitu, yani anataka tu kuwepo. Hakuna chochote ambacho kinaendelea katika maisha yake, anataka kuishi tu, kutazama filamu, televisheni, kutembea, kuenda sehemu fulani. Ya, hapendi kazi za nyumbani, hataki kufanya kazi ili kuleta tija. Yeye mwenyewe anakaa tu. Ni mtu ambaye tunasema kuwa amezembea. Kwa mfano, kuna siku ambazo zinatufanya sisi tuzembee. Kwa mfano, siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili. Jamani, hata sisikii kuamka tena. Nipe dakika moja nilale, saa moja linaisha kabisa. Hujaamka, unalala sana, unalala kupita kiasi. Kwa hiyo mtu ambaye anapenda kulala sana, tunaweza kusema anazembea au ni mtu ambaye amezembea.
Ndio.
Mtu mvivu, ndiyo.
Amezembea. Na uvivu kwa kitenzi ni
Uvivu ni kuwa na uvivu tu, kwa sababu ni hali.
Ndio.
Ni mvivu, ni hali. Ni kama kusema upweke.
Ndio.
Ni kama kusema upweke. Mtu ambaye ana upweke. Ankoti ana upweke kwa sababu ni siku yake ya kuzaliwa na hakuna yeyote ambaye anataka kusherehekea siku yake ya kuzaliwa. Ah, vibaya sana.
Ndio.
Yaani wewe unajipangia vitu, watu hawakutaki, hawaendi nawe, hawatoki nawe, hawapiki, wapo tu. Lakini ilikuwa ni shtukizo nzuri sana kwa sababu alimpikia pilau, akala, akasikia vizuri. Kwa hiyo,
Ndio. Kweli.
leo unajisikia vipi? Unajisikiaje?
Leo najisikia
Ndiyo.
sijui maana ya jisikia, sikia,
Oh, kuhisi,
kusikia ndani ya mimi.
kusikia. Ndiyo, kusikia ndani ya mwili wako. Kwa mfano, mtu anasemaje kwa Kiswahili? How do you feel? Kuna maneno mawili ambayo tunatumia.
Oh,
Unajisikia. Yeah, you can hear your body, you can hear yourself, eh? Unajisikia.
ndio.
Kwa hiyo, kwa mfano naweza kuja kwako na kuuliza, Emily, unajisikia kula nini leo? Unajisikia kula nini leo? Ah, hapana, mimi hata sitaki kupika. Nataka kula pizza na kuku peke yake. Kwa hiyo unajisikia kula nini?
What do you feel like eating? Unajisikia vipi?
Oh,
Unajisikia nini? Ah, sijisikii kuamka leo, pole, subiri, acha nilale kidogo. Kwa hiyo sijisikii kuamka, sijisikii. How do you feel? Mtu anauliza unahisi vipi? Kwa hiyo tunaweza kutumia maneno mawili, hisia na jisikia. Kwa mfano, unahisi vipi?
ndio. Kuhisi.
Unajisikia vipi? Ah, ninajisikia kupumzika.
Ndio.
Ndio, ninajisikia kupumzika kwa sababu siku ya Jumatatu huwa siku ngumu. Sijui kama ni ngumu pia kwako. Hutaki kuamka, hutaki kufanya kitu, hujaandaa nguo za kwenda kazini. Hey, unastahili kuamka kufanya kazi, lazima ufanye kazi kwa sababu huwezi sema ati ah, hapana, kazi yangu acha itulie, nitakutana na mwenye kazi au bosi wangu baadaye. Huwezi kusema hivyo, lazima ufanye kazi. Kwa hiyo unajisikia vipi? Unajisikiaje leo? Je, una furaha? Unajihisi vizuri? Umechoka? Wewe ni mvivu? Una uchovu? Ah, mtu ambaye ana uchovu. Ukiwa na uchovu, umechoka, unahisi kupumzika, unajisikia vipi?
Leo nahisi au nimechoka lakini nahisi furaha, nimefurahia, furahi.
Ndio. Nina oh. Ah, umefurahia. Ndiyo, nimefurahi, nimefurahia. Umefurahia nini?
Kuenda kazi na
Ah, kwenda kazini.
kwenda kazini na kuona marafiki yangu.
Rafiki zako, oh, hongera sana. Kwa hiyo mtu anajisikia vizuri kwa sababu ninakwenda kuona rafiki zangu kazini. Hivyo ina maana kuwa unajisikia. Kwa hiyo kuna kufurahi ndiyo kitenzi na kuna kufurahia. Kuna kufurahia. Kufurahia ni kama tuseme you happy about something. So you need to say, wewe umefurahia nini? Ah, ninafurahia kazi yangu. Lakini kufurahi, nina furaha kukutana nawe. Nimefurahi kukutana nawe. Kwa hiyo ninafurahia, ninafurahi. Kwa hiyo wakati unasema ninafurahia sana, lazima useme unafurahia kuhusu nini? Unafurahia nini? What are you happy about? Unafurahia nini?
Ni sawa na amechukia,
Amechukia, ndio
lakini unaweza kusema amechukia ame nini?
Anachukia nini au amechukia nini? Ah, amechukia
Ndio, kwa sababu ni ia
ndio unaweza kusema hivyo
inamaanisha kuchukia kwa nini au nani.
kitu fulani kwa sababu tu huwezi chukia bure kabisa, bure bilashi. Huwezi kusema tu unaamka asubuhi na kusema ninachukia. Lazima useme ah, ninachukia siku hii ya Jumamosi au Jumapili. Kuna watu wengi ambao wanachukia siku ya Jumatatu, sijui ni kwa nini, kwa sababu wamepumzika siku ya Ijumaa, labda siku ya Jumamosi, kisha Jumapili ni kupumzika.
Ndio,
Ah, Jumatatu jamani, unakwenda kazini. Yaani si eti uliomba Mungu, Mungu wangu nakuomba nisaidie, nipe kazi nzuri, nitafanya kazi kwa bidii. Kisha Mungu anakupa kazi tena unachukia kwenda kazini siku ya Jumatatu. Mashallah, hufai, hufai. Kwa hiyo tunasema kufurahia jambo fulani, kuchukia kitu fulani, kutarajia kitu fulani, kwa sababu kuhofia ndio kuhofia pia.
ndio, kuhofia pia.
Unahofia nini jamani? Kuwa mtu mstaarabu, kuhofia, kuhofia.
Lakini unaweza kuwa au unaweza kusema kucheka au kuchekia.
Ndio, unachekea nini? Unachekea nini?
Unaweza kuwa cheka kwa
Ye, ndio.
cheka tu.
Ndio, unaweza kucheka tu, ndio. Kuna watu ambao wanapenda kutabasamu. Kwa hiyo unawakuta wanacheka vitu fulani fulani, unashangaa unacheka nini jamani? Pia wakati kuna kitu kibaya kimetokea lakini wanacheka. Unashangaa unachekea nini jamani? Unachekea nini? Unakumbuka wakati tulifanya ndiyo tunasema kauli ya kutendea. Kauli ya kutendea kwa Kiswahili tunaita kwa Kiingereza prepositional verbs. Kwa hiyo unabadilisha mwishoni kuwa kitu ambacho unataka kufanya au unakwenda kufanya. Kwa mfano, unachekea nini? Ina maana kuwa what are you laughing about? What are you laughing at? What are you laughing from? Ni kama kupika. Unapikia wapi? Unapikia nini? Unapikia wapi, nini na sehemu gani? Kwa mfano, wakati napika chakula, ninapikia wapi? Jikoni. Jikoni kwa Emily. Kwa hiyo ninapikia nyama kwa Emily. Kwa hiyo ninapikia. Unapikia nani? Who are you cooking for? Ninapikia Emily chakula. Unapikia na nini? Ninapikia sufuria kubwa. Kwa hiyo unazungumzia kitu ambacho unafanya.
Ndio.
Kwa hiyo unachekea wapi? Ninachekea kanisani jamani, najaribu kuwekwa, niko kanisani. Upo kanisani. Kwa hiyo unachekea sehemu fulani. Hiyo ni ya kwanza. Unachekea wapi au unachekea kuhusu nini? Ndiyo. Ni sawa na kusema kitu ambacho ulisema hapo awali. Ehe. Kutarajia. Kutarajia.
Ndio.
Safi. Mimi ningependa tuzungumzie kuhusu uraibu. Uraibu. Wakati unasikiza neno uraibu, nini ambacho kinakuja akilini mwako? Je, unafikiri uraibu. U R A I B U. Uraibu.
Ndio.
Ukilinganisha maisha ya sasa na maisha ya kitambo au zamani, je, unafikiri uraibu umeongezeka au haujaongezeka na ni kwa nini?
Uraibu
Ndiyo, kwanza kabisa, uraibu ni nini?
inamaanisha nini au ni neno, aina ya neno?
Ndiyo, ni nini? Wakati mtu anazungumzia siku hizi una uraibu wa pombe, unakunywa pombe kupita kiasi, maanake nini? Yaani mtoto wangu kila siku anatazama katuni, katuni, katuni za YouTube. Unashangaa ni kwa nini anatazama katuni zaidi? Labda ana uraibu wa kutazama katuni, au pia kuna uraibu wa kutumia simu sana. Kuna uraibu wa dawa za kulevya. Kuna mtu mwenyewe yani anavuta bangi, unashangaa jamani, bangi. Siku moja haiwezi kupita kabla hajawacha kutumia bangi. Kwa hiyo unamkuta mtu anatumia bangi sana, na nafikiri ukilinganisha na maisha ya hapo awali, sasa hivi ni nini maoni yako kuhusu uraibu sasa hivi? Kwa sababu ukilinganisha na miaka 20 iliyopita watu walikuwa na uraibu fulani na sasa watu wana uraibu fulani. Je, unaweza kuzungumzia uraibu ambapo ulioko miaka 20 au 30 iliyopita? Miaka 20 iliyopita ni 1996 30 au 2006?
2006.
2006. Kwa ulikuwa wapi? Ulikuwa mtoto mdogo.
2000 na sita. Hapana, nilikuwa nilihudhuria shule ya sekondari au nilikuwa nimemaliza shule ya sekondari.
Oh, ulikuwa katika shule ya sekondari. Aha, ulikuwa umemaliza shule ya sekondari. Hongera. Wakati huo ulikuwa na simu?
Simu.
Ndiyo. Ulimiliki simu?
Ndio.
Ah, kwa hiyo hakuna tofauti ya miaka 20 iliyopita. Labda tuzungumzie miaka 30 iliyopita. Lakini ndio, ulikuwa na simu lakini haikuwa simu janja.
Ilikuwa si simu tofauti.
Si simu janja kwa sababu siku hizi kuna simu janja, simu ambazo unaongea nazo zinakupa majibu papo hapo. Nashangaa jamani, hiki ni nini? Ah, nyanya yangu.
Ndio. Na hakuna mitandao ya jamii kama leo.
Ndiyo, kama leo ni kweli kabisa. Unafikiri watu ambao walitengeneza au waliunda na kubuni mitandao za kijamii walikuwa na mwisho gani? Je, walifikiri mwisho wake utakuwa uraibu ama walijua? Ndio maana walitunga au walibuni mitandao ya kijamii kama YouTube. Angalau YouTube husaidia kwa sababu YouTube inatoa maelezo na maarifa. Fikiri kuhusu Instagram, TikTok, Facebook.
Ndio.
Nafikiri siku hizi wazee wapo Facebook zaidi. TikTok, ndiyo. Kwa hiyo, leo ningependa sana tuzungumzie uraibu. Kulingana na wewe, uraibu ni nini?
Uraibu ni ugonjwa, aina ya ugonjwa kwa sababu mtu hawezi kuacha kitu au aibu, behavior,
Ndiyo. Ina maana kuwa mtu hawezi kujizuia, hawezi kujizuia, hawezi kujizuia kabisa,
tabia, hawezi kubadilika tabia.
hawezi kubadilisha, ndio, hawezi kubadilisha tabia.
Tabia.
Hawezi kubadilika kabisa, hawezi kubadilisha tabia. Kwa hiyo tofauti ya kubadilika na kubadilisha ni nini? Kubadilisha ni wakati kitu fulani kinakufanya unabadilika, na kubadilika ni kabisa kabisa kuenda na kuacha mambo fulani na kuwa mtu tofauti. Ina maana kuwa watu hawa wanategemea vitu fulani, vinakuwa ni vitu tegemezi. Kuna aina nyingi ya uraibu. Umekutana na uraibu upi katika dunia ya sasa?
Uraibu ya uraibu wa
Wa ndio, wa
ulevi,
ndio, kileo kama pombe, sigara, bangi,
pombe, drugs, madawa za
ndio, madawa, dawa za kulevya, ndio.
kulevya, kununua.
Ndio. Uraibu wa kununua. Jamani, unamkuta mtu ndio ana miwani, lakini ana miwani ya njano, buluu, nyekundu, nyeusi, pinki, mpaka unashangaa jamani, huchoki kununua?
Ndio,
Na utamkuta dukani bado anaangalia, natafuta, anatafuta, anatafuta mtandaoni. Kweli ni kweli, uraibu wa kununua upo. Ukipata pesa kidogo lazima unanunua. Ah, si lazima.
ndio, kwa sababu ikiwa ana credit card, unaweza kununua na kununua bila,
Uraibu upi mwingine? Ho, ho. Aha, yeye anasahau
ndio.
bila mwisho, bila kikomo. Ah, ni kweli. Na unafikiri nini kuhusu uraibu wa kazi?
Uraibu wa kazi, ndio, ndio,
Ndiyo. Kila siku mtu huyu unamkuta saa 12 asubuhi ameamka kufanya kazi, mchana anafanya kazi, jioni anafanya kazi, hana siku ya kupumzika.
ndio,
Kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili anafanya kazi kila siku. Hana rafiki, hana mume, hana mke, hana paka, hana mbwa wa kuchunga. Yeye kila kitu, kila siku ni kazi, kila wakati maisha yake ni kazi.
ndio. Maisha yote ni kazi.
Nafikiri watu hawa wengi huelekea pabaya, mwishowe huwa ni kujinyonga au kutoa uhai, kujitia kitanzi. Ndio ina maana kuwa hawana kujitambua au kujitambulisha kwingine kando na kazi. Hawezi kujitambulisha kama mtu mwingine kando na kazi. Ndio. Fikiri kuhusu uraibu wa kucheza kamari au kuweka dau.
Kuweka.
Uraibu wa kuweka dau ina maana kuwa anaangalia timu ambazo zinacheza. Oh, kuna timu ya New Orleans, kuna timu ya Lakes, kuna timu gani?
Ndio,
Anaamua nitawekeza, lazima nitawekeza. Haya, unamkuta anawekeza dola 1,000. Ah, jamani, timu yake inashindwa.
ndio.
Niliweka dau hapa, niliweka dau. Kwa hiyo mtu huyo anabeti, anasema anabeti. Kwa hiyo siku hizi kwa sababu anataka pesa ya haraka.
Tatizo kubwa sana,
Ndiyo, ni tatizo kubwa sana sana haswa kwa vijana.
ndio.
Vijana ambao wanafikiri wanaweza kuamka siku moja na kupata na kushinda pesa ya bure. Nani alisema kuna pesa ya bure huku? Hakuna cha bure. Yaani dunia hii hakuna cha bure kweli. Bure alikufa. Alikufa kabisa na akazikwa katika kaburi la sahau. Na maana kuwa hatumjui, hatumkumbuki. Kwa hiyo nitakuonyesha kiwambo changu sasa hivi, kisha tutapitia somo la uraibu na kujua. Hili litakuwa somo letu la mwisho kabla ya kutuma mtihani mdogo ambao utatusaidia sisi kujua ikiwa tunafanya Tunapiga hatua au la. Kwa hiyo tazama hapa, anzia kusomea uraibu, maana yake.
Uraibu ni hali ambapo mtu anategemea sana kitu fulani au tabia fulani kiasi kwamba hawezi kujizuia hata kama kinamletea madhara.
Kuna aina za uraibu, ndiyo.
Kujizuia.
Ina maana kuwa hali ambapo mtu anategemea sana kitu fulani au tabia fulani kiasi kwamba hawezi kujizuia hata kama kinamletea madhara. Je, ni kweli mtu ambaye hawezi kujizuia kufanya kitu fulani?
Kujizuia ni neno zuri.
Neno zuri kivipi? Mtu huyu hawezi kujizuia kufanya kitu fulani. Kwa mfano, unaamka simu, unalala simu, unaamka mitandao ya kijamii, unalala mitandao ya kijamii. Kwa hiyo kuna pia uraibu wa kutazama filamu za ngono. Unamkuta mtu kila wakati anatazama wanawake, anatazama uchi wa wanawake kila wakati, unashangaa mtu huyu.
Yeah.
Kwa hiyo hawezi kujizuia kufanya kitu fulani. When you cannot prevent yourself from doing other things, hiyo tunaweza kusema kuwa ni uraibu, ndiyo.
Yeah.
Na kuna aina kama tano hapa za uraibu. Unaweza kusoma tafadhali ili tuelewe somo hili vizuri?
Ndio. Uraibu wa dawa za kulevya kama pombe, sigara, bangi. Uraibu wa kamari, kubeti ya kucheza michezo ya kubahatisha kupita kiasi. Uraibu wa teknolojia, kutumia simu au mitandao kupita kiasi. Uraibu wa chakula, kula kupita kiasi bila udhibiti. Ni kawaida katika nchi yangu.
Ndiyo, mtu yani kila wakati yuala yuala, yani chakula kwake kinampendeza, anakula kila wakati, unapata mwili ananenepa kupita kiasi.
Ndio,
Jamani, mtu huyu anaweza kusaidiwa vipi? Ana nyama nyingi huku na huku na huku, kila sehemu.
ndio, ndio, kwa sababu watu wanatumia chakula ili
Kupunguza msongo wa mawazo,
ndio, na to solve their problems,
oh, kusuluhisha matatizo yao.
kusuluhisha matatizo zao. Ndio,
Kivipi? Kivipi
kama sipendi maisha yangu, labda nitakula chakula
We. Ah,
kutoka McDonald's au Burger King kwa sababu ni bei chini.
kwani nikuchekeshe Emily. Huku kwetu mtu ambaye anakula sehemu hizo, unakula KFC, unakula Chicken Inn, unakula sehemu hizo, tunasema kweli wewe ni tajiri, unaweza kununua vyakula hivi. Ina maana kuwa wewe huli maharage, huli makande, huli mahindi, huli maharage, mahindi, yani pure mchanganyiko wa maharage na mahindi. Huli chakula ya kiasili, chakula cha kiasili. Unakula tu chakula tamtamu, chakula mzuri mzuri, yani vyakula vya kutayarishwa haraka. Jamani, huku kwetu nitasema it's a treat. Ni chakula ambacho ni cha kufurahisha watoto, ni cha kufurahisha mtu yoyote ambao unamtoa out kwa mfano.
Ndio.
Kwa hiyo jamani watu hawa. Sawa. Haya. Ya mwisho
Uraibu wa kazi, kufanya kazi kupita kiasi bila mapumziko.
ndio. Aha, ni kweli.
Ndio.
Je, umekutana na uraibu huu wote? Kwa mfano, uraibu wa dawa za kulevya, uraibu wa kamari, teknolojia, kula kupita kiasi. Umekutana na watu wa aina hii? Haya, watu ambao
Na nahisi ujali au ninajali. Naweza ku na nimewahi kusikia usijali, lakini ikiwa nina, what if I am worried? Ninasema nina I'm worried.
Kwa hiyo wewe una wasiwasi kuhusu nini? Una wasiwasi, you have concerns about what?
Oh, nina wasiwasi, nina uraibu wa teknolojia kwa sababu kila siku Ninatumia simu kwa masaa 6 au 7.
Oh. Zaidi, oh jamani, watu ambao wanaishi wenyewe wanajua uraibu wao wenyewe. Na unaweza kusema lakini unatumia kwa kufanya nini? Kwa mfano kuna watu ambao wanatumia simu kwa sababu ya kazi, kutafuta kazi, kutafuta vitu fulani, au kutafuta mbwa wadogo, au hata paka, au wanavutiwa na video za watoto, wanavutiwa na video za labda kutazama majibwa makubwa. Yaani inategemea unatumia simu kwa sababu gani? Kujifurahisha au kutafuta kazi au kutafuta biashara.
Ndio, na ninatumia kwa kazi na kuzungumza na marafiki na wazazi wangu, lakini pia kutazama video za TikTok na Instagram.
Mm. Mm. Video za kufurahisha. Lakini mimi nina swali, video hizi zinakujenga binafsi au hazikujengi kabisa? Ni video vya kukupa motisha.
Kwanza
Hey.
ni kujenga binafsi, lakini baada ya masaa 6 nahisi huzuni, nimehuzunika kwa sababu.
Aha. Ndio. Ah. Oh jamani. Unahuzunika kwa sababu unatumia kupita kiasi. Unafikiri siku hizi wameweka kiwango ya jinsi utakavyotumia mitandao ya kijamii haswa mitandao ya hasa teknolojia kwa jumla. Wakati unaweza kutumia kwa saa moja au zaidi ya saa moja na kujibu. Unakuta kuna nitasemaje, kuna mpangilio ambao unakushtukiza kukuambia jamani, unatumia mtandao huu sana. Chukua mapumziko fulani. Kwa hiyo unatumia kuchukua mapumziko fulani kisha unaweza kurudi. Lakini kama video hizi zinakujenga binafsi wewe, vinakupa motisha au zinakupa motisha. Nafikiri si mbaya.
Ndio.
Kupigia wazazi wako simu si mbaya kwa sababu wanasema kupiga simu ni kama nusu ya kuonana. Kwa hiyo si mbaya. Jiwekee miadi. Sema leo nitatumia kwa saa 3 badala ya saa 6. Kwa hiyo unapunguza labda kwa kuanza. Kuna watu ambao wanatumia mitandao ya kijamii kusoma vitabu. Kuna vitabu pia ambavyo ama watu ambao wanaandika hadithi fulani fulani au matukio yaliyomo.
Nataka kusoma vitabu.
Unaweza kujipa miadi na kusema leo ninakwenda kusoma makala ya mtu fulani ambaye aliandika kuhusu maisha yake. Kwa hiyo unajipa muda kidogo, unasoma hadithi ya mtu fulani. Hadithi hii inaweza kukupa motisha kidogo au inaweza kukuhuzunisha zaidi, kwa sababu hakuna mtu aliyefeli katika mtandao ya kijamii. Kila mtu ni superstar. Unashangaa kwa nini? Kwa nini kila mtu maisha yake yamenyooka? Yamenyooka kabisa. Yako ndiyo yanapinda, yanapinda, yanakwenda kushoto. Na mpaka unajihurumia, unasema jamani, kila mtu amefaulu. Kila mtu amefaulu mitandao ya kijamii. Unaangalia nyumba zao, unafurahia, unaangalia pale wana magari kama matatu, unaangalia mke wake yuko vizuri, watu hawa hawakosani. Mume wake yuko vizuri, mtu huyu anafanya mazoezi kila siku, lakini sio hivyo, sio hivyo. Kila siku utaamka leo, nahisi kufanya mazoezi, unakwenda kufanya mazoezi. Siku ya pili, siku ya tatu unachoka. Kwa hiyo hakuna uhalisia katika mitandao ya kijamii. Pia usijipige sana moyo. Ukasema jamani nimefeli kwa sababu ya kutumia. Unaweza kuweka mikakati. Unasema leo nitasoma nakala moja kwa mfano, labda watu ambao wanazungumzia kuhusu jinsi ya kuishi maisha bora, au una shamba ndio, shamba dogo ndio. Fikiri kuhusu jinsi utakavyojisaidia na maua, panda maua mazuri, au hata panda mboga nzuri, vitu ambavyo unapenda wewe mwenyewe, kwa sababu niliona kuwa wanaziita algorithm ambazo zinampa mtu vitu ambavyo tayari anapenda, anaangalia. Kwa hiyo wanajua basi Mariana anapenda umbea. Ulisikia juzi mume wa mtu fulani alifanya nini? Wanakuongezea umbea, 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 umbea. Kwa hiyo wanataka wewe uwe na uraibu wa kukaa pale, hakuna kubanduka. Kwa hiyo ni kama wanakuchukua kama bidhaa. Wewe ni bidhaa fulani. Kwa hiyo wanakutumia, unatumikishwa, unatumikishwa, unatumikishwa kabisa.
Ni vizuri wakati mwingine kuendesha maisha yetu vizuri. Ndiyo, unaweza kutumia mtandao wa kijamii na unaweza kutumia kwa kujijenga. Kwa mfano kusoma hadithi, kupitia ndio maswala ya watu, ya maswala ya kawaida. Kwa mfano ulikwenda dukani ukanunua kitu fulani, unataka kujua kitu hiki kinatumika vipi. Kwa hiyo unaweza kwenda mtandao wa kijamii kuona jinsi watu wanavyotumia kitu hicho. Si kila siku unaweza kutumia mtandao wa kijamii vibaya. Lakini kama unahisi unatumia vibaya, labda unaweza kujikalisha chini, kujiita mkutano, na unasema leo mimi ni mimi na mimi. Nina mkutano na mimi mwenyewe.
Ndio.
Kufikia sasa nimetumia mtandao wa kijamii sana. Ni nini ambacho ninaweza kujisaidia kuhusu uraibu huu wangu? Na kutafuta matatizo, kutafuta suluhisho ya matatizo haya. Kwa hiyo, ni sababu gani? Umetoa mfano mzuri sana, uraibu wa kutumia teknolojia sana. Unafikiri ni sababu gani za uraibu huu? Kuna sababu ambazo nimeorodhesha hapa. Tazama hapa. Unaweza kusoma sababu hizi tafadhali?
Ndio, sababu za uraibu: msongo wa mawazo, ushawishi wa marafiki, mazingira mabaya, kukosa elimu au mwongozo.
Unaelewa?
Mwongozo.
Ndio, unaelewa sababu hizi?
Msongo wa mawazo ni katika bongo.
Ndiyo, ni katika ubongo. Una wasiwasi sana mpaka unaona njia ya kukwepa wasiwasi hii ni kutumia mitandao ya kijamii au ni kwenda katika kutumia vileo, kwa mfano bangi, pombe, sigara. Unasema, nitafanya hivi, nitatumia hivi, nitakula sana.
Ndio,
Kwa sababu una msongo wa mawazo, unakula sana mpaka watu wanakushangaa. Kazi ni kunenepa tu. Si kunenepa kwa sababu mwili wako umependa maisha, ni kwa sababu ya wasiwasi na msongo wa mawazo kila wakati. Ndiyo. Kwa hiyo, unafikiri kuwa sababu hizi zote ni ipi ambayo inakupelekea wewe kutumia teknolojia na kuwa na uharibu wa teknolojia sana?
ndio.
Mazingira mabaya? Hey, unaweza kuzungumzia kwa sababu rafiki yako yuko pale, unataka kumuona.
Mazingira mabaya.
Leo amefanya nini? Leo amevaa nini? Amevaa sketi fupi. Amevaa suruali nyeupe. Kwa hiyo unamfuatilia pole pole. Wewe. Au
Si kukosa elimu au mwongozo, kwa sababu nina elimu.
ndiyo.
Ushawishi inamaanisha nini?
Mtu
Inamaanisha
ambaye anakutia katika ushawishi. Wait, ushawishi is temptations.
Oh,
Kushawishika. Mtu ambaye sijui kama wewe ni Mkristo. Nafikiri wewe ni Mkristo.
ndio,
Unajua sala la Baba yetu? Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni.
ndio, ndio.
Usitutie katika vishawishi, lakini utokee katika maovuni na vitu kama hivyo. Kwa hiyo nataka kukupa kazi. Nenda tazama hilo sala kwa Kiswahili, si kwa Kiingereza, kwa Kiswahili.
Oh,
Kisha unaweza kurudia na kusikiliza na kusikiliza na kusikiliza mpaka ulijue. Kwa hiyo vitu ambavyo vinatuweka katika vishawishi, kwa mfano, tuzungumzie mtu ambaye anafanya kazi ya kubeti au kuweka dau au hata kucheza kamari. Mtu huyu anacheza mchezo wa kubahatisha. Kwa nini? Kwa sababu anajua atashinda. Kwa hiyo kuna ushawishi wa pesa za uongo.
ndio,
Yaani anaamini nikiwekeza hii shilingi 10 nitapata shilingi 20. Kwa hiyo anachukua shilingi 10 yake, na kwenda unaisha kabisa. Shilingi 20 yake kwisha, shilingi 80, nimepoteza sana, nataka kurudisha pesa yangu, nitafanya nini? Anawekeza pesa kubwa zaidi. Unamkuta anawekeza kama 100. Unashangaa mtu huyu, yani akili huna, umepoteza, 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 utashinda vipi ikiwa unapoteza kila wakati? Kwa hiyo shawishi lake kubwa ni atapata pesa nyingi. Tuzungumzie kuhusu mtu ambaye ana uraibu wa kula. Yaani anajua kula kutampa starehe. Kula kuzuri jamani. Nipe ugali mayai pale. Yaani mtu anaagiza.
Anasema, jamani, nimetoka kula sasa. Nipe juisi jamani, nipe juisi. Juisi kidogo anakaa anasema hapana, maziwa ndiyo yanaweza sasa. Anakula. Kwa hiyo mtu huyu anafikiri kula kwake ni starehe, ndio maana kishawishi chake kikubwa ni nini? Starehe. Kwa hiyo kuna vishawishi ambavyo vinatokea katika maisha yetu. Vishawishi hivi vinapelekea mtu kufanya kitu fulani. Vishawishi
Kwa sababu ni sababu ya teknolojia kama mitandao ya jamii, kwa sababu jamii ni marafiki na
ya kijamii ndiyo. Kwa hiyo ushawishi wa marafiki sana unapelekea
ndio ninaona marafiki katika
mitandao ya kijamii
mitandao na nahisi jealous,
wivu.
wivu, nahisi wivu.
Wivu sana ndio. Unaweza kuwa unashangaa, Emily juzi tu ametoka Marekani na yupo Tanzania. Anasafiri sana.
Ndio,
Subiri nione. Alikwenda wapi? Alikula nini? Alivaa nini?
ndio,
Aliogelea? Oh, ni kweli kabisa. Kwanza kuna vishawishi vingi sana kutaka kujua zaidi kuhusu rafiki zetu. Ndio maana tunafanya mambo fulani. Hupo peke yako. Watu ni wengi ambao wamelala. Hii, wanalala katika uraibu huu. Sio vizuri. Sio vizuri kabisa.
ndio.
Wala usijali. Na sababu hizi hutokea kwa sababu watu wanataka kujifurahisha, kuna vishawishi fulani, na ni rahisi sana kujua mtu mwenye uraibu kwa sababu kila wakati unamkuta akifanya kitu hicho. Unashangaa mtu huyu ana uraibu sana, kwa nini ana uraibu? Kwa hiyo kuna sauti hapa, sijui kama muda utaweza sisi tusikilize sauti hii. Subiri ikiwa inawezekana. Kuna hadithi nyingine nilisoma mtandaoni. Jamani, unajua wanawake wa Tanzania wanafanya nini? Haswa sehemu za Tabora. Wanatumia ugoro. Unaelewa ugoro ni nini?
Hapana.
Oh jamani.
Ugoro.
Ugoro ndio, ugoro ni tumbaku uliosagwa. Tumbaku uliosagwa.
Oh,
Wale watu ambao wanachukua ugoro, wanasema wanachukua ugoro wanaweka chini ya ulimi. Yaani unamkuta hapa amevimba.
ndio,
Amevimba. Unashangaa mtu huyu anavimba nini? Kweli anatumia ugoro. Kila mtu ako tu hivi. Unajua Mariana, mpaka unashangaa jamani nini?
ndio,
Sizungumza, toa maneno vizuri. Tamka maneno sikuelewi. Unasema nini? Ndio, watu hao unakuta wanawake ambao wanatumia ugoro. Wanatumia ugoro sana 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 sana. Mama yangu ni mzaliwa wa Moshi. Kwa hiyo alizaliwa Moshi, sehemu za Kilimanjaro, Kirongo Juu, akaishi kule.
ndio.
Mama yake aliuza sana ugoro. Kwa hiyo sijui kama ni vizuri nikimsema hapa. Mpaka sasa yeye anatumia ugoro. Lakini sasa wanawake hawa wanatumia ugoro katika sehemu zao za siri. Yaani kukata kiu ya, mtasemaje, kukata kiu ya hamu ya tendo la ndoa. Unaelewa?
Wanaweka tobacco.
Ndio. Ugoro, wanaweka ugoro katika sehemu zao za siri
Ndio, naelewa.
ili kukata kiu ya tendo la ndoa, kwa sababu watu hawa hawajaolewa, wengine hawana waume wao ambao wanaishi nao. Kwa hiyo wanatumia ugoro katika sehemu zao za siri. Unashangaa jamani, kwa nini ufanye hivyo?
Kwa sababu inasababisha au it makes
Unakata ugoro huo unakata kiu.
effect stronger, nguvu ni nguvu,
Hakuna nguvu hapo. Huu ni uongo, porojo.
ni nguvu zaidi, ni nguvu zaidi.
Hapana, hapana, si nguvu zaidi. Walielezea kuwa Ugoro unakata kiu ya tendo la ndoa. Wakati unatumia ugoro huo, huwezi hisi wewe kama mwanamke kabisa. Hata wakati wa tendo la ndoa hutakuwa na hisia za kufanya mapenzi tena. Hakuna hisia kabisa, kwa sababu ugoro umekata kabisa, umekata hisia za tendo la ndoa au kufanya mapenzi na mtu fulani.
Kwa nini?
Kwa hiyo wanaishi kwa kula ugoro katika sehemu zao za siri. Unaelewa?
Ndio, nafikiri.
Mhm. Unafikiri unaelewa. Kwa hiyo subiri kama naweza kupata makala hayo, naweza kukushirikisha. Oh jamani, ah jamani, uko wapi? Ah, umekataa. Nashangaa tatizo ni nini? Nafikiri ni kama tovuti yao ipo chini kabisa. Aha, hawajalipia. Nashuku sana hawajalipia kodi. Jamani, au wamebadilisha.
Wananchi.
Ndiyo, kulikuwa na nakala moja, makala nzuri sana kuhusu hilo, na ilikuwa ni hadithi nzuri sana, ila hakuna tatizo. Tumebakisha dakika 6. Nafikiri tunaweza kusikiliza sauti hii na kujibu maswali haya. Kwa hiyo sikiliza sauti kisha jibu maswali yafuatayo. Soma swali la kwanza mpaka la tano tafadhali. Baada ya hapo tutasikiliza sauti na kujibu maswali haya.
Ugoro ni nini? Watumizi wakubwa wa ugoro ni nani? Ni nini kilitokea wazungumzaji katika video kuacha kutumia ugoro? Taja madhara manne ya ugoro. Madhara manne ya ugoro. Je, uraibu wa ugoro una tiba?
Mm. Unaelewa maswali yote?
Watumizi ni like users
Ndiyo, ndiyo. Kwa hiyo mimi ni mtumizi wa kitu fulani.
na
Wakati unakuwa mtumizi wa kitu fulani, you are the consumer of it. Wewe ni unatumia kitu hicho.
ndio.
Kwa hiyo unaelewa
Madhara ni
effects?
Oh, oh,
Baada ya kutumia, ndiyo madhara ya kutumia kitu fulani ni nini? Kwa hiyo hapa wanasema kuwa uraibu fulani kiasi kwamba huwezi kujizuia hata kama kinamletea madhara.
ndio,
Kitu ambacho kinakuletea ubaya tunasema ni madhara. Inaweza kuwa ni, lakini mara nyingi madhara huwa ni mabaya mara nyingi, lakini pia unaweza kusema ni mazuri, nategemea. Lakini madhara kwa Kiswahili tunafikiri kuhusu kitu kibaya.
ndio. Naelewa swali.
Safi, safi.
Swali.
Tunaweza kusikiliza kwa dakika chache hivi.
Ndio.
Kwa hiyo ndio.
Ugoro ni bidhaa inayozalishwa kutokana na tumbaku iliyosagwa na imeorodheshwa katika kundi la dawa za kulevya changamshi. Watumiaji wakubwa wa ugoro ni vijana, lakini hata hivyo baadhi yao wanakiri mwisho wake si salama.
Iliniletea tatizo, nikaja nikaugua koo. Nilivyougua nikaona sasa hiki kitu mbona kinanitesa, alafu nazidi kuking'ang'ania, nikaona ngoja niachane nacho, ndo nilitoka kwa stari hiyo. Ila ukiwa unatumia ugoro naye, yani ni kama umekuwa mraibu tena wa kitu kingine yani.
Unasikia kizunguzungu, kichefuchefu, yani vyote unavyotaka kujisikia ni mwilini unaingia, ndio inavyoingia dawa.
Hili linatufanya kupiga kiguna njia hadi hospitali ya Taifa ya Afya ya Akili Mirembe na kukutana na Dr. Sadiki Mandari ambaye ni mkurugenzi wa tiba.
Ugoro ni mojawapo ya dawa za kulevya, ni kundi mojawapo ya dawa za kulevya ambayo tunasema inaingia kwenye kundi la ile vichangamshi, na madhara yake makuu kwenye afya ya akili inaweza ikasababisha changamoto kama ugonjwa wa sonona, sonona kubwa, lakini pia inaweza ikapelekea ukapata shida kama ya wasiwasi uliopitiliza tunaita anxiety. Sonona kubwa ni depression.
Dr. Mandari anaeleza madhara ya kimwili ambayo pia humpata mraibu wa ugoro.
Pia ugoro unaweza ukaathiri kuleta magonjwa kama ya kensa, kensa ya mdomo, kansa ya mfumo wa chakula, tunasema esophagus, ule mfumo wa chakula, mrija wa chakula ambao unapeleka kwenye tumbo. Unaweza kupata pia kansa ya kongosho, tunasema ni pancreas. Kwa hiyo ina athari zaidi kwenye mfumo wa chakula.
Watumiaji wa ugoro baadhi yao hujikuta wanaangukia kwenye matumizi ya dawa zingine za kulevya, lakini changamoto ni uraibu wake, hauna tiba wala dawa maalum, kama wanavyothibitisha wataalamu kutoka kliniki ya waraibu wa dawa za kulevya ya Itega Dodoma.
Tunapambana nao, tunawaelimisha jinsi ya kuachana navyo, kwa sababu mtu ambaye anatumia tumbaku kwa ujumla, kuacha kwake kweli unaweza ukamwelimisha ukafanya nini, lakini anatumia kwa muda mrefu na matumizi yake ya kuacha yanachukua muda mrefu.
Mpaka sasa kwenye kituo hatuna dawa ambayo ni mahususi kwa ajili ya wagonjwa wa ugoro. Matibabu tutakuwa tunatoa kulingana na changamoto aliyonayo. Kama itatokea anakosa usingizi, tutamsaidia kumpa dawa za kumpa usingizi. Kama atakosa hamu ya kula, tutampatia dawa za hamu ya kula. Lakini wapo wengine pia wanakosa utulivu, kwa hiyo tutaendelea kutumia njia zote ambazo tunazitumia kwa ajili ya kumfanya mtu apate utulivu.
Mbali na madhara hayo, watumiaji wa ugoro wanatajwa kuwa tegemezi kwa jamii zinazowazunguka kutokana na kushindwa kutekeleza majukumu yao kwa ufasaha, na wakati mwingine hujikuta wakiingia kwenye uhalifu ili kukidhi haja ya kupata kileo hicho. George Mbara, Azam News.
Sonona kuu, sonona kuu. Neno jipya. Ugoro ni nini?
Aina za madawa za kulevya.
Ugoro hapana.
Oh.
Ugoro si aina, ndio ni aina ya dawa ya kulevya. Aina ya dawa ya kulevya, aina ya kiufupi tunaweza kusema ni tumbaku iliyosagwa.
Lakini ndio.
Na watumizi wakubwa wa ugoro ni nani?
Vijana.
Ndiyo, watumizi wakubwa wa ugoro ni vijana. Na nini kilitokea wazungumzaji katika video kuacha kutumia ugoro? Ni nini kilichofikia mahali mtu huyo akasema kulikuwa na watu wawili ambao walizungumza kuhusu ugoro. Nini kiliwafanya waache kula ugoro au kutumia ugoro?
Ni mtu aliyosema madhara, kuhusu madhara kama zunguzungu.
Ndiyo, kwa hiyo wa kwanza alisema nini? Alisema kuwa ana kizunguzungu kisha anasikia kichefuchefu. Ndio maana oh, kichefuchefu ni kama unahisi kutapika.
Chefu chefu inamaanisha nini? Oh, ndio.
Wakati unatumia unahisi kutapika, labda mwili wako umekataa. Wakati unakula kitu alafu mwili wako unakataa, unaweza kutapika pia. Na huyo mwingine
Sijui.
alizungumzia kuhusu koo. Alishika koo, alisema koo kuna nini?
Oh. Unaumwa?
Ndiyo, alisema kuwa koo, ndio, koo uliuma, ndio maana aliwacha.
Unaumwa?
Lakini alisema nini? Haya, hamna tatizo, tutaweka hapo nyota. Ni taja madhara manne ya ugoro ambao alizungumzia.
Alisema kwa Kiingereza, lakini
Ndiyo, alizungumzia kuhusu nini?
wasiwasi, and anxiety, depression, cancer,
Ndiyo. Aha. Ndiyo. Kwa hiyo maneno haya kwa Kiswahili tunasema nini?
na
Kansa kwa Kiswahili ni nini?
sa ni si nimesahau.
Saratani.
Saratani, ndio.
Kwa hiyo alizungumzia saratani ya koo, akazungumzia nini kingine? Alisema wasiwasi,
Wasiwasi na huzuni, depression, au ni neno tofauti kwa huzuni kubwa?
ndiyo, na huzuni. Ehe. Ah, ndiyo. Alizungumzia sonona kuu. Sonona kuu. Nitakuelezea ili uweze kuelewa. Sonona kuu ni wakati Huna raha, una huzuni kubwa ambayo umezungumzia hapo, kusononeka, unasononeka, unasononeka. Yaani ni kama maisha yamekulemea kabisa, unashangaa utafanya nini kesho, utafanya nini leo. Yaani wakati unatumia ni kama kusema mtu ambaye anatumia bangi. Umewahi kutumia bangi maisha yako yote?
Mimi
Ndio.
nimewahi kutumia bangi na nimetumia.
Mm. Ndio, ina huko mwenyewe, huko peke yako. Ndio watu wengi wanatumia, waliwahi. Kuna wakati niliwahi kutumia, lakini mimi kwangu ilinifanya vibaya. Nikaapa, nikasema haki ya Mungu, sitoweza kutumia tena kabisa. Kile kitu ambacho kilitokea nini? Nilijipeleka hospitali mwenyewe mwenyewe, nawaambia sijui nahisi vipi, sijui nahisi vipi, sijui nahisi vipi. Jamani, hata sikuwa najiamini. Baada ya kushuka nikajua jamani, hiki si kileo changu. Si kileo changu kabisa, si kileo kabisa.
Ndio.
Nilikunywa maji, nilikunywa maji sana mpaka nashangaa, kwani maji haya yanakwenda wapi? Yani kila mahali nahisi kiu, nahisi kiu, unahisi kiu. Yani shule ya chuo, mambo yanatokea sana katika chuo kikuu. Ni kweli sonona kuu ni depression, yani ile hali ya kuhuzunika kabisa kuhusu maisha yako, una huzuni ya ajabu. Ni wakati tunazungumzia kuhusu sonona kuu. Ndio. Je, uraibu wa ugoro una tiba?
Ndio, kuna hospitali au center kwa tiba.
Mm. Kulingana na video, je, unafikiri kuna tiba? Daktari alisema nini?
Daktari alisema unaweza kuelimisha.
Mm. Kweli walisema kuwa hakuna dawa itakayosaidia mtu katika kileo cha ugoro, ila wanatibu tu madhara. Kwa mfano, wanatibu madhara. Kama mtu hana hamu ya kula, wanatibu kuwa na kula. Kama mtu anahisi vibaya, wanatibu kuhisi vibaya, lakini hakuna dawa mahususi, tiba mahususi ya ugoro.
Ndio, lakini kama kwa watumizi wa dawa za kulevya kama heroin, ndio hakuna dawa, labda hakuna dawa za kutiba,
Ndio. Kutibu, ndio. Tiba
lakini kuna programu za
za kusaidia, ndio.
kusaidia labda.
Ni kweli kuna programu ambazo zinawapelekea au zinawaachisha kutumia dawa za kulevya pole pole. Yaani si kitu ambacho utasema utawacha leo na itakuwa kweli umewacha na umeapa, haki ya Mungu mimi situmii dawa za kulevya. Huwezi kuapa na kusema kweli hutatumia. Ni kweli kabisa. Kuna vitu ambavyo vinasaidia kuhusu matumizi au waraibu wa dawa za kulevya, lakini hakuna dawa mahususi kusema kuwa watakupa dawa hii na dawa hii itakusaidia wewe kuacha kuwa mraibu. Hakuna kabisa. Ndio. Ni somo zuri na natumai kuwa tutazidi kuzungumzia uraibu wa dawa za kulevya pia wiki ijayo, kwa sababu kuna maswali ambayo hatujapitia siku ya leo. Kwa hiyo tutazidi kuzungumzia kuhusu hili. Kisha kuna sitakupa kazi zaidi kwa sababu somo la 10 kuna maswali haya ni kweli au si kweli kuhusu hili. Sawa, nitakutumia kazi hii na pia nitakutumia mtihani mdogo ambao unaashiria kuwa tumefika mwisho wa somo la 10 na tutazidi kuzungumza zaidi. Singependa kuchukua muda wako zaidi, kwa hiyo asante sana Emily kwa kuja darasani.
Asante,
Siku njema, tuonane wiki ijayo. Kwa heri.
kwaheri.
Asante. Mambo vipi? Natumai kuwa mpo salama na mnaendelea vizuri.
Kwa hiyo asanteni sana kwa kuja darasani. Kwa yule ambaye ana maswali naomba muulize. Hello, Michael here. When is class starting? Class normally starts in the evening. So we meet every day on Monday at this time. Then there's another one at in 2 hours time. Okay, yeah, please join. Hujambo Fibian, mambo vipi? Asante kwa kuja darasani. Remi Ibrahim anasema ni aje? Poa sana, mambo vipi? Nujum, habari. Cha muhimu kufanya ni kwenda kwenye bio yangu kuchukua mawasiliano yangu. Niambie kuwa ungependa kujiunga na darasa la Kiswahili, kisha nitakuwa katika darasa la Kiswahili. Lakini kuna vipengee ambavyo ningependa kujua. Cha kwanza, kiwango chako cha Kiswahili. Cha pili, malengo yako ya muda mrefu. Kwa nini unajifunza Kiswahili? Cha tatu, upatikanaji wako kila siku au kila wiki. Cha nne, tutazungumzia kuhusu malipo ya madarasa ya Kiswahili. Kwa hiyo ndiyo, ikiwa kuna swali naomba muulize. Samahani sana, mtanisamehe kwa sababu singe. Mr. CB na Kalandiola, asante sana kwa kuja darasani. Sifikiri kuwa nitampandisha yoyote kwa sasa kwa sababu muda umeyoyoma. Asanteni sana kwa kuja, tuonane katika kipindi kijacho. Kwaherini.